Mambo vipi mtazamaji wa Mwananchi Digital, mimi naitwa Innocent Mashauri na karibu tuweze kufahamu mawili matatu kuhusiana na kesi mpya kabisa ama taarifa kutoka mahakama ambayo imetengua hukumu ya kina MwanaFA, AY pamoja na Tigo. Na hii inatoka Mahakama Kuu ya Dar es Salaam. Tunafahamu kwamba imetengua hukumu ambayo iliamuru kampuni ya simu za mkononi ambayo inafahamika vizuri kama Tigo kuwapa wanamuziki wa kizazi kipya ambao ni Hamisi Mwinjuma, yani MwanaFA, pamoja na Ambwene Yesaya kiasi cha shilingi bilioni 2.1 kwa kukiuka sheria za hatimiliki. Sasa Jaji Jacqueline de Mello amebatilisha uamuzi huo, na hii ni mara baada ya kukubaliana na rufaa ya Tigo kwamba mahakama ya wilaya Ilala haikuwa na mamlaka ya kisheria kusikiliza kesi hiyo. Uamuzi unaokuja tayari wanamuziki hao maarufu wa muziki wa Bongo Flava wakiwa tayari wameshatia fedha hizo kibindoni, yani tayari kitambo, baada ya vita kali ya kisheria kati yao pamoja na Tigo ambao ilipinga kwa nguvu zote kusimamisha utekelezaji wa hukumu yao bila mafanikio. Sasa kampuni hiyo, na kufahamisha ni kwamba ililazimika kulipa pesa hizo mara baada ya wasanii hao kuikaba koo kwa kukamata akaunti zake baada ya kupata amri ya mahakama ya Ilala, na hii ni kufuatia maombi ya utekelezaji wa hukumu hiyo baada ya kampuni hiyo kuchelewa kulipa. Wakati ikiwalipa fedha hizo, kampuni hiyo tayari ilikuwa imeshafungua maombi mahakamani ikiomba kibali cha kukata rufaa nje ya muda, na baada ya kufanikiwa kupata kibali hicho ndipo ikakata rufaa hiyo. Wakili wa kampuni ya Tigo anayefahamika kwa jina la Rosan Mbwambo yalizungumza nasi Mwananchi Digital na akasema kwamba amewaandikia barua wasanii hao na kuwataka warejeshe fedha ambazo walilipwa na mteja wake. Na kati ya maongezi ambayo tulifanya naye, kikubwa alichokizungumzia ni kwamba ikilazimu anaiomba mahakama pia iweze kuamuru wafungwe kabisa. Sasa uamuzi huo wa mahakama unaweza kusababisha vita mpya kabisa kati ya wanamuziki hao wenye umaarufu mkubwa sana hapa nchini pamoja na kampuni hiyo ambayo ni moja kati ya makampuni makubwa kati ya kampuni tatu ambazo zinatoa huduma za simu za mkononi nchini. Hukumu na amri ya kuwalipa MwanaFA pamoja na AY, na kukumbusha tu ni kwamba ilitolewa na hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya wilaya ya Ilala anaitwa Juma Hassan, na ilikuwa ni April 11 mwaka 2016, na hii ni kufuatia kesi ya madai ambayo waliifungua dhidi ya Tigo. Hakimu Hassan aliridhika kwamba Tigo ilikiuka sheria ya hakimiliki na hakishiriki kwa kutumia kibiashara nyimbo zao ambazo ni nyimbo ya Usije Mjini pamoja na Dakika Moja, na hii ni kama miito ya simu bila ridhaa wala makubaliano yao. Tigo haikuridhika na uamuzi huo na ilibidi ikate rufaa Mahakama Kuu kupinga hukumu hiyo. Sasa kampuni hiyo ya simu iliwasilisha sababu 11 za kupinga hukumu dhidi yake, lakini Jaji de Mello alitengua hukumu hiyo kwa kutumia sababu moja tu, kwamba mahakama hiyo haikuwa na mamlaka kisheria kusikiliza hiyo kesi. Jaji de Mello amekubaliana na hoja za Tigo zilizowakilishwa na wakili Rosan Mbwambo kwamba kiwango cha fidia shilingi bilioni 4.3 ambayo walikuwa wakiidai wasanii hao ni kikubwa kuliko uwezo wa kisheria wa mahakama hiyo. Sasa mahakama za wilaya zina mamlaka ya kusikiliza mashauri ya madai ambayo yanahusisha fedha kwa kiwango kisichozidi milioni 300 tu. Sasa katika hukumu hiyo ambayo Mwananchi Digital imeipata nakala yake, Jaji de Mello amesema kuwa kwa mujibu wa kifungu cha 40 kipengele cha kwanza B cha sheria ya mahakama ya mahakimu, mahakama hizo zinapewa mamlaka yenye ukomo na hazipaswi kwenda zaidi ya mamlaka hiyo. Sasa Jaji de Mello alisema kuwa kifungu cha 4 cha sheria ya hakimiliki pamoja na haki shiriki chenyewe kinatoa mamlaka ya masuala ya migogoro ya hakimiliki kwa mamlaka za wilaya tu, lakini kwa kuzingatia ukomo wa mamlaka ya mahakama hizo kwa kiwango cha fedha katika shauri husika. Lakini pia aliongeza, amesema kwamba kwa kuangalia hoja na asili ya madai ya kesi hiyo, hakuna shaka kuwa ni mgogoro wa kibiashara ambao mahakama hiyo ya wilaya ilipaswa kuzingatia sheria ambazo zinahusika kubaini kuwa haina mamlaka na kutoa maoni sawia. Labda nikupeleke kwenye kesi ya msingi, mfuatiliaji wa Mwananchi Digital. Kesi ya msingi namba 17 ya mwaka 2012, wasanii hao waliiomba mahakama hiyo itamke kwa MIC kwamba iliingilia haki zao kwa kutumia kibiashara kazi zao za kimuziki walizozitunga kwa pamoja na kuzisajili katika chama cha hakimiliki na hakishiriki Tanzania, yani COSOTA, na ilikuwa ni Septemba 24 mwaka 2010. Lakini vile vile walikuwa wakiomba malipo ya fidia Bilioni 4.3, shilingi milioni 50 zikiwa ni fidia ya hasara ya jumla ya shilingi bilioni 4.32 zikiwa ni hasara maalum pamoja na riba ya asilimia kama 20. Sasa Tigo kwa utetezi wake kupitia kwa mkuu wa kitengo cha burudani na miradi anafahamika kama David Zakaria alidai kuwa MIC ilipelekewa nyimbo hizo na kampuni ya Cellulant Tanzania Limited walioingia nayo mkataba wa kisheria kwa huduma hiyo na kwamba ndio ilipaswa kuwalipa wasanii husika. Hakimu Hassan katika uamuzi wake alikubaliana na madai ya hoja za wasanii hao kuwa mdaiwa alitumia kazi zao bila ridhaa yao na kwamba alijipatia mapato huku wasanii hao wakipata hasara kwa kutokufanya biashara kwa kazi zao hizo. Hata hivyo, hakimu huyo alishusha kiwango cha fidia walichodai hadi bilioni 2.1. Huu utakuwa ni mwendelezo wa hiki ambacho tunatamani kukifahamu. Tunajitahidi kumtafuta wakili ama mwanasheria ambaye alisimamia kesi hii upande wa wasanii hawa ambao ni MwanaFA pamoja na AY Albert Msando, lakini pia tunajitahidi tupate nafasi ya kuwasikiliza hawa wasanii kabla ya kwenda kusikiliza Tigo wenyewe. Mimi ni Innocent Mashauri na hii ni Mwananchi Digital. Endelea kubaki na sisi.